Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi KMKM kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ya bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka kwenye viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, mnyama mwenyewe bingwa. Unazungumzia sasa hivi yupo kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akishika nafasi ya pili akitanguliwa na mpinzani wake klabu ya Young African ambapo yupo juu kileleni kwa tofauti ya alama 11. Unafahamu Simba imekuwa kawaida yake kuweza kupindua matokeo, kwa hiyo mashabiki wake bado wana imani na klabu yao kuhusiana kuweza kutetea ubingwa huu wa mara ya tano. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba mnyama Simba pia ni mwakilishi wa nchi kwenye kombe la kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika ambako sasa hivi yupo katika group stage, yani hatua ya makundi, huku akitafuta 16 bora. Unazungumzia mchezo wa mwisho ndio utakao kwenda kuamua kati ya Simba ama klabu zingine ambazo nafasi mbili zitatoka katika klabu katika kundi lao. Hapa nazungumzia kundi D ambalo yupo mnyama Simba, yupo RS Berkane, USGN pamoja na ASEC Mimosas. Mchezo wa mwisho Simba alipigwa bao 3-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Sasa kubwa zaidi ambalo limejitokeza, unaambiwa kwamba mnyama Simba yupo katika mguu nje mguu ndani na kocha wake. Hapo nazungumzia Pablo Franco. Unafahamu kabisa moja kati ya kipengele chenye mkataba wa klabu ya wekundu wa Msimbazi kuhusiana na kocha huyu, alipoweza kupewa mkataba aliambiwa kuna mambo lazima aweze kuyakamilisha, hivyo kama asipoweza kuyakamilisha basi utaweza kushuhudia akiweza kutimka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama ilivyokuwa kwa kocha aliyepita, anazungumzia Diego Gomes da Rosa aliposhindwa kuweza kuisogeza klabu ya Simba kwenye kombe lile lazungumzia la klabu bingwa barani Afrika alipoweza kuondolewa kwenye hatua za awali kabisa. Sasa unaambiwa Pablo Franco mchezo wa mwisho endapo akiweza kupoteza ni mchezo kati ya zidi ya hapa nazungumzia USGN, mchezo wa marudiano ambao utakwenda kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo huu wa kombe la shirikisho, endapo mnyama Simba hama asipoweza kufuzu kuelekea hatua ya 16 bora, basi Simba lazima waweze kufanya maamuzi ambayo yatakwenda kumkosti kocha Pablo Martin Franco. Unazungumzia kitu ambacho wekundu wa Msimbazi wanakitaka ni kuweza kuhakikisha wanakwenda kuijisogeza pale kwenye kombe la shirikisho ili kuweza kufika hatua ya nusu fainali. Hivyo unaambiwa mwekezaji na rais anazungumzia rais wa heshima wa klabu ya Simba ameweza pia kusisitiza jambo hilo, kama endapo Simba isipoweza kufanikiwa kuweza kutinga hatua ya nusu fainali, basi kibarua na kocha Pablo utakuwa umeweza kufikia atiati, yani umeweza kufikia mwisho kabisa. Kwa hiyo mnyama Simba amebakiza mchezo mmoja tu, ndio mchezo wa mwisho utakaokwenda kutoa hatima ya kocha Pablo Franco ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Wewe Wewe unadhani kwamba ni sahihi kwa wekundu wa Msimbazi kuweza kumpatia mchezo huo wa mwisho, ama unadhani Simba imefanya maamuzi yasiyo sahihi? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.